HARMONIZE ametrendi zaidi ya nchi 15. Nchi 15. Wimbo wake wa I Made It umetrendi zaidi ya nchi 15. Tena nafasi za juu. Austria imeshika namba 1. Katika nchi ya Austria wimbo wa I Made It umeshika namba 1. Unapotaka kujua kwamba huu ni wimbo wa kimataifa, angalia huu wimbo umeshika namba ngapi katika zile trending. Nchi ya Austria HARMONIZE ameshika namba 1 na wimbo wake wa I Made It. Lakini ukitoka nchi ya Austria hapa hapa Tanzania, ambapo ndo kuna kina Baba Levo na kina H Baba wanaompinga HARMONIZE, ameshika namba 1 Tanzania HARMONIZE na I Made It. Katika nchi ya Israeli alikozaliwa Yesu, mahali ambapo Yesu amezaliwa, HARMONIZE kaenda kutrend namba 1. Alafu kuna mtu yuko kwa chochoroni anapiga kelele. Nchi ambayo ina mamitume ile Israeli ina watu kweli kweli wa dini. HARMONIZE anashika namba trending, anashika trending namba 1 nchi ya Israeli. Lakini katika nchi ya Burundi HARMONIZE anashika namba 1 hapo Burundi tu. Nchi ya Norway iko Ulaya hii, HARMONIZE anashika trending namba 1, namba 2. DRC Congo namba 2, Kenya namba 2, Mozambiki HARMONIZE na wimbo wa I Made It unashika nafasi ya 3. Qatar, nchi ya matajiri. Ukisikia nchi ya matajiri ujue ni nchi ya matajiri. Walijenga viwanja vikubwa vya mpira, mashindano yamefanyika pale World Cup, mmeona nyinyi wenyewe Qatar. Watu walitengeneza viwanja, baada ya kombe la dunia kuisha wakavunja. HARMONIZE anashika trending namba 1 katika nchi ya Qatar. Ukitoka katika nchi ya Qatar, kuna nchi ya Denmark anashika namba 7. Sudani HARMONIZE anashika namba 5. Ethiopia HARMONIZE anashika nafasi ya 7. China kwa kina Jackie Chan huko anashika nafasi ya 7. Belgium anakocheza huyo Mbwana Samatta na ametamba sana, wakina Romelu Lukaku, Kevin John Mbappe yuko nchi ya Belgium. HARMONIZE anashika nafasi za juu. Jamani, tuwe na heshima na mziki wa HARMONIZE. Ukitoka hapo nchi ya Ujerumani alikozaliwa Adolf Hitler, mnajua nyinyi alikozaliwa Adolf Hitler, nchi ya Ujerumani, wimbo wa I Made It unashika nafasi ya 25. Nimekutajia nchi 15. Nchi za Ulaya ziko 4, nchi za Afrika Magharibi ziko almost kama 2 au 3, nchi za Asia ziko 2, Qatar pamoja na China, Afrika Mashariki na kwingineko kote. HARMONIZE anazidi kuburuza. Sasa huyu Baba Levo na Juma Lokole na H Baba watuletee sasa takwimu za hiyo Mapozi trending inashika nafasi ya ngapi? Kwa sababu hata hapa hapa Tanzania HARMONIZE ndo anaongoza, anashika nafasi ya kwanza. Achilia mbali hizo nchi zote ambazo nimezitaja. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hata kama tuna ushabiki au tunalipwa pesa, tunalipwa hela, tuwe na nidhamu, tusiwe na tabia ya kupindisha uongo kuwa ukweli. Mimi namuongelea HARMONIZE, namuongelea Rayvanny, lakini kwenye ukweli mimi huwa nasema kweli, huwa sijivungi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa kweli mimi sina mengi sana ya kuzungumza, nimepiga pale panapostahili. Kama mna maswali karibuni.
Okay, Mr. Pimbi, kwanza hongera sana Mr. Pimbi, ni hatua kubwa. Mameneja kama hawa na msanii ni mpya, tunaona angalau kuna jambo linaweza kufanyika kubwa zaidi. Jana palikuwa pana issue ya Chino pale Kidimbwi.
Yes.
Lakini pia tuliona wasanii mbalimbali waliweza kuhudhuria akiwemo Jux, akiwemo Joh Makini na wengine kadha wa kadha. Lakini wale ambao ni watu ambao walikuwa nao kinaga ubaga mpaka kufikia pale akiwemo Marioo pamoja na Jaiva hawakuonekana. Lakini pia katika mahojiano na waandishi wa habari, Chino ni kama alimkana Marioo moja kwa moja, kwa sababu aliulizwa kwamba vipi labda una block na nini, akasema kwamba ndio hivyo, kama nataka ni block ni follow awe OG. Lakini kuna kama mtafaruku. Sasa wewe ni kama mdau na ni mwana artist mwenzako huyu, wewe neno lako ni lipi hasa katika hili?
Mimi sina ukaribu sana na Chino, Lakini to be honest, mimi ni moja ya watu ambao nafurahi sana kuona mafanikio ya Chino. Chino amekuwa akipiga hatua kwa kasi kubwa sana. Ni faraja sana na ni furaha sana kama mdau ukiona kuna wasanii wanapiga hatua kwa kasi kubwa sana. Zamani nilikuwa nampenda sana Marioo, lakini mimi Marioo nimeanza kumchukia alivyoanza kuwa na Paula. Lazima niwe mkweli. Na niliwahi kusema haya mambo ya mahusiano huwa yana vismati. Ndio maana zamani watu walikuwa wanaenda kupimishana nyota. Kwa nini unafikiri? Waangalie nyota yako na huyu mwanamke unaenda kumuoa, hizi nyota zinaendana? Hazitakuja kupingana kuleta mvurugano. Kwa mimi nikaona binafsi nyota ya Marioo na huyu Paula zinapingana, haziendi sawa. Na kuanzia pale nikasema Marioo ataporomoka kimziki, hatofanya tena vizuri kama alivyokuwa anafanya vizuri kipekee cha Mama Amina. Nilisema. Kwa hiyo balaa la Marioo likaanzia hapo, akaanza kufanya vibaya, akaanza kitoa nyimbo hazifanyi vizuri kwa sababu kajiingiza kwenye story. Kwanza hizi story za mapenzi mapenzi sio mambo ya Marioo. Marioo alipaswa kuconcentrate na mziki wake na kufanya mziki wake ambao Watanzania hawakumpokea hivi ambavyo yeye anajiweka sasa. Watanzania walimpokea Marioo kufanya mziki mzuri, na Marioo alikuwa kipenzi cha Watanzania, lakini Marioo ameanza kuwavuruga Watanzania. Hizi stori zake yeye na Paula. Ukitoka kwenye swala la stori zake na Paula, mimi nishamuona Marioo ana roho mbaya. Marioo ana roho mbaya. Tena roho hii kama ya kukanga sumu. Yaani unaweza kusema roho ya muuza sumu, yaani roho ile ya kutu, roho mbaya. I say, ukiona binadamu mwenzio anakasirika kwenye mafanikio yako, kaa naye mbali. Yaani huyo kaa naye mbali. Yeye cheza naye mbali kabisa. Sasa ukimwangalia Marioo, tangu Chino ameanza kufanikiwa katika maisha yake, Marioo ameanza kumweka nyuma Chino. Wakati Marioo alikuwa ameanza kumpromote vizuri Chino. Nadhani Marioo hakutegemea kama Chino atakuwa mkubwa. Sasa alivyoanza kuona Chino maskini ya Mungu amefanikiwa, maisha yanakuwa mazuri, anakaa kwenye nyumba nzuri, ananunua gari, anaishi maisha mazuri, Marioo akaanza kukunja. Wakati hapa alipofikia Chino Wanaman ndio mahala ambapo Marioo alitakiwa kumsapoti kwa asilimia kubwa sana, sio kule mwanzo. Hapa alipofika Chino Wanaman ndio mahala ambapo Chino anasimika mizizi yake, ndio mahala ambapo Chino anatengeneza fan base yake. Kwa hiyo sapoti kubwa Chino alikuwa anahitaji hapa, sio kule alipokuwepo, hapa kwenye kutengeneza msingi, sababu Chino yuko anatengeneza msingi. So kwa hapa Marioo alitakiwa kuwa naye pamoja, ampe support maskini ya Mungu. Lakini Marioo imefika mahala ambapo anatakiwa kumpa support Chino, anaanza kukunja, anaanza kuwa na roho mbaya. Alafu ukimwangalia yule Marioo hafanani hata na roho mbaya. Yaani hafanani. Mimi nilianza kutia mashaka Marioo alivyoanza kuwa na marafiki na watu fulani fulani hivi. Mimi pale ndo nikaanza kumpigia X, nikaona hapa tayari ameshajiingiza kwenye zile sumu zile. Sasa ukiangalia maskini ya Mungu Chino, na sio Marioo peke yake. Chino amekuwa akisupport wasanii wengi sana. Chino amekuwa akienda katika event za wasanii na watu wengi. Lakini je, wale watu ambao Chino alikuwa anawapa support hata kwenye music video zao, wao wameenda? Nashukuru sana, nimemuona Jux alienda, nimemuona huyu alikuwa videographer wa Diamond, nimemuona ameenda, nimeona kuna wakina Gigy Money wameenda, wamempa support, very good. We need people ambao wana hati ya namna hiyo. Sasa Gigi ambayo sisi tunamchukulia ni waruwaru, ana moyo wa kusapoti. Marioo moyo wa kusapoti huna. Ukiangalia lazima tuseme ukweli na tuzungumze ukweli. Maana kuna wakati watu wanataka kupindisha ukweli. Hii ndio ambao mimi natoaga mfano mpaka kwa kina Diamond. Ukizungumzia mafanikio ya Marioo, Huwezi kuacha kuzungumza mafanikio ya Chino.